Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bwana, karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali, ikiwa leo ni siku nyingine tena kuweza kujuzana taarifa zingine mbalimbali. Licha ya kutinga kibabe hatua robo fainali, kikosi cha Simba kimeishangaza Afrika kutokana na aina ya matokeo iliyokuwa ikiyapata. Simba imefuzu hatua ya robo fainali licha ya mabingwa Afrika baada ya kuwatoa AS Vita mabao 2-1 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam weekend iliyopita. Kwenye michezo 10 ambayo Simba imecheza kuanzia hatua ya awali mpaka makundi, walifanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo mmoja tu wa ugenini, huku mingine minne wakipoteza. Ushindi huo ni dhidi ya Mbabane Eastern ambako Simba ikiwa ugenini ilishinda goli 4-0, huku nyumbani ikishinda goli 4-1 ikiwa ni 8-1. Simba walianza kupokea kichapo mbele ya Nkana Football Club kwa kufungwa bao 2-1. Waliporejea uwanjani, nazungumzia Dar es Salaam, Nkana walifungwa goli 3-1. Kichapo kingine walichokipokea mbele ya AS Vita ambacho ni mabao 5-0 kabla ya kushinda wao mabao 2-1 nyumbani. Al Ahly nayo ilifunga Simba goli 5-0 kule Misri, lakini Dar es Salaam ikafungwa goli 1-0, huku J Sour nayo hapo Dar es Salaam ikifungwa goli 3-0 na kwao ikashinda goli 2-0. Takwimu zinaonyesha kuwa katika mechi hizo 10 Simba imefunga mabao 13, imefungwa mabao 13. Uwanja wa Taifa ugenini imeruhusu magoli 14. Katika timu zilizofuzwa hatua robo finali ya michuano hiyo, Simba pekee ndiyo iliruhusu mabao mengi mpaka sasa. Kinara mabao kwa sasa ndani ya Simba ni Meddie Kagere ambaye naye ana magoli 6 akiwa amefungia matano uwanja wa Taifa, moja nje Tanzania, ikifuatiwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka mwenye mabao 5 ambao matatu aliyafungia uwanja wa Taifa, mawili nje ya uwanja wa Taifa. Hatua ya robo fainali baada ya draw kuchezeshwa tayari umeshatambua wao mbaya ambao atakuwa ni nani, kwa sasa akiwa ni TPD Mazembe Mote Englebert. Simba wanamenyana na TP Mazembe Englebert nchini Kongo ambaye inashindana ushindani mkubwa kwenye ligi yao dhidi ya AS Vita ambayo wamesharejea Kongo kwa maumivu ya kunyooshwa na Simba Taifa. Kwa sasa Simba inabidi change karata yake vyema, kwani hapa ni mwendo wa hesabu tu kwenye hatua hii ili kutinga hatua ya nusu fainali. Kwa mujibu wa kocha wa Simba Patrick Aussems amesema kuwa anatambua hatua robo fainali ni ngumu, ila atakaa chini kuweza kujua mbinu ambazo zitampa matokeo hata akitoka nje ya nchi. Hivyo kwa sasa ni muda mwafaka kwa Simba kujipanga upya kwenda kwa kasi iliyopo kwenye michuano ambayo mikubwa ya Afrika, nazungumzia Champions League Africa. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Check na mimi, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV upate taarifa zote mbali mbali. Kumbuka huu ni mnasaba taarifa kuhusiana na TP Mazembe dhidi ya Simba kutinga hatua robo finali. Hawa watacheza robo finali na baadaye kama watafanikiwa mmoja wao kutinga hatua nusu finali. Simba wana kibarua cha pekee kuhakikisha kwamba anatinga hatua ya nusu finali kutokana na matokeo mbalimbali ya ugenini, lakini kumbuka kwa sasa wataanzia nyumbani Tanzania kucheza na TP Mazembe ya kule DRC Congo, kwa watarejea DRC Congo kwa mara ya pili kucheza dhidi ya AS Vita. Ishaisha hiyo, sasa anarejea kunako hatua robo finali kuangalia kwamba nani ni nani au mbabe ni nani kunako uwanja wa nyumbani Dar es Salaam na baadaye ugenini kunako hatua hiyo ya robo finali. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Usisahau kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii.